Suleiman alayhi salam ilikuwa katika vitu vitatu, ni maombi ya vitu vitatu. Cha kwanza kabisa, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, nizuie nisitoke katika duara hilo. Lipi? La kuendelea kuwa ninashukuru neema yako ulionineemesha na ulioneemesha wazazi wangu wawili. Nabii Suleiman hakuwa anashukuru kwa sababu yeye ni miongoni mwa wanaoshukuru, bali alikuwa akiomba Mungu asimtoe katika duara la wenye kushukuru. Kwa hivyo hakuwa akishukuru kwa aya hii kwa sababu yeye ni mwenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, bali alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu amsaidie asiache kuwa ni mwenye kumshukuru. Kwa hivyo kumbe hata neema ya kushukuru tuna haja vile vile ya kumshukuru Mungu na kumuomba asitutoe katika neema hiyo. Sisi mara nyingi unapopata mali, unapata mtoto, unapata kitu ambacho kinaonekana, umepata kitu, umepata afya, ndipo unapohisi kwamba unahitajika umshukuru Mungu. Lakini maneno ya Nabii Suleiman si kuomba au si kumshukuru Mungu, ni kuomba kwamba Mungu amsaidie awe ni miongoni mwa wenye kushukuru, asimtoe katika duara hilo. Kwa hivyo kumbe kushukuru pia ni neema, na kama tutakavyoona kwamba kuna athari nzuri za kule kushukuru. Kwa hivyo ukiomba kwa Mungu akusaidie uwe ni mwenye kushukuru, maana yake upate neema ya kushukuru. Tumeona na kama tutakavyoona katika sura hii, Suratun Naml, kuna shukrani nyingi zimetolewa. Zingine ni kwa kuhimidi, waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Yeye na baba yake walishukuru wakamhimidi Mwenyezi Mungu. Tukienda mpaka katika kisa cha ile arshi ya Bilqis, baada ya Suleiman alayhi salam kuaridhi jambo lile mbele ya majeshi yake, nani anaweza kuniletea ile arshi? Makundi mbalimbali yakajitokeza. Mwishowe binadamu mwenye ilmu akaweza kuleta ile arshi, ikaletwa mpaka kwa Suleimani. Suleimani pia alishukuru na alisema maneno ambayo tutayaona huko mbeleni. Mungu anasema falamma raahu mustaqirran indahu, Suleiman alipoiona arshi tayari iko mbele yake, ishaletwa, imeletwa na mtu katika watu wake tu. Mungu anasema qal, akasema hadha min fadli rabbi, hili la kuweza kuletwa arshi mbele yangu kutoka Yemen mpaka Sham ni katika fadhila za Mola wangu mlezi. Kisha akaendelea kusema liyabluwani aashkuru am akfur. Kwa nini Mungu kanipa fadhila hizi? Ili anitie mtihani, anitahini kwamba je, nitamshukuru au nitamkufuru. Kisha akasema waman shakara fa innama yashkuru linafsi, na yoyote atakayeshukuru kwa hakika si jingine lolote, mtu huyo atakuwa anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake.